Amen. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Hongera sana kwa kuhitimisha siku ya pili ya mfungo wetu wa siku 5 ambao ni mfungo wa kuwezeshwa na Bwana, mfungo wa kumsihi Bwana aweze kutuwezesha. Na leo hii tunaenda kuhitimisha siku ya pili ya mfungo na tunamtukuza Mungu na kumshukuru yeye anayeweza kutusaidia mpaka hapa tulipofikia. Mungu ni mwema sana. Mungu ni mwema sana. I hope kwamba umekuwa na nafasi ya kuliitia jina la Bwana, umeshiriki ibada ya morning devotion, morning hour, ibada ya anza siku madhabahuni na Bwana, na katikati ya siku umepata nafasi ya kusoma neno na kuliitia jina la Bwana. Lakini pia sasa hivi tunaenda kupata nafasi ya kuliitia jina la Bwana. Popote pale ulipo, hakikisha kwamba unapata nafasi ya faragha, a private prayer time. Hakikisha unapata nafasi ya kipekee, nafasi yako mwenyewe ya kuliitia jina la Bwana. Lakini nitaenda kukupa maarifa na maelekezo ya mambo ambayo unaotakiwa kuyajua kabla ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda huu tunaenda kumwambia Bwana kwamba atusaidie, atuwezeshe kwa habari ya hekima ya kimungu na mwongozo, divine wisdom and direction. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo tunapohitimisha, tunaenda mbele za Bwana tukimsihi Mungu atuimarishe kwa habari ya divine wisdom and direction, kwa habari ya hekima za kimungu na mwelekeo. Na tunaangalia katika kitabu kile cha Yakobo, Yakobo sura yake ya kwanza mstari wake wa 5, Yakobo 1:5, neno la Mungu linasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu au awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwa habari ya hekima kwamba Biblia inasema kwamba kama kuna mtu yeyote ambaye amepungukiwa, unapopungukiwa ina maana unahitaji kuimarishwa. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema neno la Mungu linasema kwamba mtu huyo na aombe Mungu na Mungu atampa, Mungu atampa hekima hiyo, hekima inayotokana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tunaenda kumsihi Bwana kwamba tuweze kufahamu, tuweze kupokea hekima ya kimungu, kwamba kuwezeshwa kunakotokana na hekima ya Mungu. Mtu wa Mungu, tunapozungumza kwa habari ya kuwezeshwa kiroho, kuwezeshwa kwa namna ya kiungo, ujue kabisa kwamba tunahitaji pia hekima ya kimungu. Mungu hampi mtu nguvu ya kufanya jambo lakini anampa pia hekima ya kujua ni kipi cha kufanya, hekima ya kujua ni lini kulifanya ama wakati gani wa kufanya, lakini pia hekima ya kufahamu jinsi ya kutenda ama jinsi ya kufanya, lakini pia hekima ya kufahamu ni kipi cha kuavoid, ni kipi cha kupuuzia, ni kipi cha kuondokana nacho, ni kipi cha kushikilia kwenye maisha yako. Naomba nirudie hii, ni muhimu sana. Mungu hakupatii tu nguvu, hakupi nguvu peke yake, anakupatia pia, he also gives you wisdom to know what to do. Anakupa pia hekima ya kujua nini cha kufanya, lakini pia anakupa hekima ya kujua ni lini unafanya, na hekima pia ya kujua kwamba ni kwa namna gani unafanya, lakini pia unafanya na nani, unafanya na nani. Sio kila mtu wa kuambatana naye, sio kila mtu anatakiwa kuwa rafiki yako, sio kila mtu unatakiwa kuambatana naye, sio kila jambo unatakiwa kulifanya, na unatakiwa kujua unalifanyaje hilo jambo, lakini pia kwa wakati gani. Kuna watu mlianzisha biashara wakati ambao hukutakiwa kuanzisha. Kuna watu mlioa wakati ambao hukutakiwa kuoa. Kuna watu mliolewa wakati ambapo muda wa Bwana hujafika. Kuna watu ambao mliingia kwenye mambo ambayo Bwana alikuwa hajafanya, Bwana alikuwa hajaruhusu, na yamkini umeingia lakini hukujua ni nini cha kufanya, ni nini cha kufanya. Mwingine anasema nilijua ni nini cha kufanya, lakini hukujua ni wakati gani wa kulifanya hilo jambo. Jambo lilolifanya ni jambo sahihi, lakini hukujua ni wakati gani wa kulifanya hilo jambo. Na yamkini kwamba ulijua ni wakati gani ya kufanya hilo jambo, lakini haukujua ni kwa staili gani, ni kwa namna gani unafanya jambo. Labda ni kwenye huduma, umeingia kwenye huduma wakati ambao Bwana hajaruhusu, na labda umeingia kwenye huduma lakini hujui ni nini cha kufanya, ama kwenye biashara, ama kwenye eneo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana, asifiwe sana. Tunaona kwenye jambo la kwanza kabisa, tunaona kwenye kitabu cha Yakobo sura 1 mstari wa 5 inatuambia kwamba tuombe hekima. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kumsihi Bwana kwamba atupe hekima ya kiungu ya kufanya maamuzi sawasawa na mapenzi yake. We are going to pray for wisdom to make decision according to the will of God. Kuna mahali ambapo mambo yanatokea, aidha ni kwenye ndoa, aidha ni kwenye familia, aidha ni kwenye ofisi, aidha ni kwenye biashara ama eneo fulani, wewe kiongozi ama ndugu, na unahitaji kuchukua maamuzi. Na kuna wakati tuliwahi kuchukua maamuzi lakini yakatupeleka pabaya. Kuna wakati tuliwahi kuchukua maamuzi lakini hayakuleta matokeo ambayo yalitakiwa yaonekane. Kwa hiyo tunamsihi Bwana, tunamsihi Bwana, tunamsihi Bwana kwa habari ya divine wisdom. Jambo la pili ni kuamini maelekezo ya Mungu, yani kuamini direction za Mungu, kuamini direction za Mungu, mwelekeo wa Mungu, yale ambayo Bwana, ule mwelekeo wa kiungu, kuamini mwelekeo wa kimungu, to trust God's direction. Kitabu cha Mithali sura yake ya 3 mstari wake wa 4. Mithali sura 3, Mithali sura 3 mstari wake wa, naomba tuanzie tusome mstari wa 5 na wa 6. Mithali, Proverbs chapter 3 verse 5 na verse 6. Neno la Mungu linasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Tunaona neno la Bwana linatuambia kwamba tumtumaini Bwana kwa moyo wote. Kuna mtu anamuhusisha Mungu wakati amekwisha kufanya maamuzi, amekwisha kwenda upande wa kulia, ndipo anamuuliza Mungu, niende wapi? Yaani umeshaingia upande wa kulia, unaanza kuenda, ndipo unamuuliza Mungu, niende wapi Baba, nionyeshe njia ya kuenda. Tayari umeanza kuenda. Unajua kuna maombi ya watu wengine wanasema Mungu hakunijibu jamani, Mungu hakunijibu. Sikiliza, Mungu sio babu yako, Mungu sio mjomba wako. Mungu, fahamu za Mungu zinapita fahamu zetu. Fahamu za Mungu ziko juu sana, yani ziko juu sana. Upumbavu wa mwanadamu, ama niseme akili za mwanadamu, upumbavu wa Mungu ndio hekima ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hekima ya mwanadamu ndio upumbavu wa Mungu. Pale ambapo unafikiri kwamba wewe you are very clever, hapana, hapana. Usije ukasema kwamba Mungu hajibu maombi yangu. Sasa wewe umekwisha kuenda upande wa kushoto, yaani umeanza kuenda, kisha unakuja sasa, Baba niende wapi? Hata mimi huwa ninawaambia watu, huwezi kuja kuniomba ushauri wakati una mashauri yako umeanza kuyafanyia kazi, ndipo unakuja kuniambia mwalimu, mtumishi, nifanyaje? Sikiliza, siwezi nikakujibu mimi. Yaani siwezi nikakujibu, nitakuangalia tu. Yaani jambo umeanza kula, chakula kimewekwa pale, wewe tayari umeanza kubugia, yani umeanza kula chakula, kisha unauliza hivi naweza kula? Na tayari umeanza kula. Sasa watu wengi sana, naomba uchukue hili, itakusaidia sana. Nataka nikuonye katika Bwana, nataka nikuonye kwa upendo sana, na ninaongea hii kwa heshima ili kwamba nikuonye katika Bwana. Sikiliza, kila unapotaka kuchukua maamuzi, kabla ya kuchukua maamuzi, yani kabla, before you do anything, kabla ya kufanya kitu chochote, muhusishe kwanza Bwana, muulize Mungu, nyende kulia ama nyende kushoto? Sasa watu wengi wamejikuta katikati ya situation kama na hizo.
Wengine ni watumishi, wengine ni viongozi wa mafamilia, wengine yani amechukua maamuzi tayari, jambo anaanza kulifanya, ndipo anamuomba sasa Mungu, Mungu nifanye, na tayari ameanza kufanya. Sikiliza, usipowajibika na usipokuwa na ufahamu huu, utafeli na utafikiri kwamba Mungu akusaidie. Lakini Mungu hawezi akamsaidia mtu ambaye tayari ameanza kufanya, ndipo sasa anakuja kumuuliza Mungu, Mungu nifanye nini? Mungu nifanye nini? Tayari ameanza kufanya. Tayari ameanza kufanya. You have to be careful. Biblia inasema kwamba katika njia zako zote mkiri yeye, naye atakuonyesha mapito, sio kwamba naye atakusindikiza. Yaani tayari huyu mtu kuna jambo anataka kulifanya, lakini hajui atalifanyaje. Muulize Mungu nifanyaje? Na labda hujui ni nini la kufanya, muulize Mungu nifanye nini? Na Mungu akikwambia nenda hapa, hapana kuoji tena, hapana kuulizauliza tena, hapana labda ni mawazo yangu, labda hapana, hapana, hapana. Mungu sio bahati nasibu, sio bahati nasibu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Chukulia hilo, chukua hilo, enenda nalo, itakusaidia kwenye safari hii ya kuwezeshwa na Bwana. Katikati ya hili unatakiwa kumwomba Bwana kwa habari ya direction, kwa habari ya mwelekeo wa kimungu. Unatakiwa kumwambia Bwana Mungu kwamba uongoze hatua zangu na kuniepusha kwenye kila hatua ambayo ninaweza kuichukua ya kunipeleka pabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. You need to do that. Yani, you need to pray that God will direct your steps and will prevent you from moving according to confusion. Yani, umsi sana Mungu akusaidia, akuwezeshe, akuimarishe kwamba usienende, usitembee katikati ya kuchanganikiwa. Kuna mtu yani unafika sehemu unachanganikiwa, unaenda tu. Hapana, mwambie Bwana akusaidie. Omba kwa habari ya kusaidiwa na Bwana, kwa habari ya kuongozwa na Mungu. Kitabu cha Isaya sura yake ya 30 na sura yake ya 30 mstari wake wa 21. Hebu sikiliza neno la Bwana linasemaje hapa. Isaiah chapter 30 verse 21. Neno la Mungu linasema hivi: na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuateni, mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto. Kuna sauti ziko nyuma yako. Bwana atakuonyesha nenda kuume, lakini nyuma yako kutakuwa sauti zingine zikikwambia hapana, nenda kushoto, nenda kushoto. Bwana atakwambia fanya biashara hii. Bwana atakwambia nimekuita kwenye huduma hii. Bwana atakwambia nimekuita kwa ajili ya kazi yangu kufanya 1 2 3. Wengine wameitwa kwenye huduma, wengine wameitwa kwenye wito wa kusaidia kazi ya Mungu kwa habari ya uchumi, wengine wameitwa ili kupeleka lile neno, wengine wameitwa kwa habari ya kuombea watumishi. Sasa kuna mtu ambaye mwingine ameitwa kwenye biashara, mwingine ameitwa kwenye taaluma fulani, mwingine ameitwa kufanya majukumu fulani, mwingine kama mke, mwingine kama mume, mwingine kama mtu ambaye anayetakiwa kuivusha familia. Sasa Bwana anapokupa maelekezo, Bwana anapokuambia nenda kulia, sasa nyuma yako ujue ya kwamba kutakuwa na sauti. Ndiyo maana siku ya jana tulipata nafasi ya kuomba na tukamwambia, oh Father, give us the spirit of discernment, tupatie roho ya utambuzi ili kujua, ili kutambua, ili kuona na kufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakuombea Mungu akusaidie sana. Mungu akupe roho ya utambuzi, kwa sababu unapojua kwamba hii ndiyo njia ambayo Mungu ameniambia niendee. Sikiliza, mimi sina tabu sana kwa habari ya huduma, kwa sababu ninajua Bwana alichoniitia ni hili, huduma Bwana aliyoniitia ni hili, na alichoniambia nifanye ni hiki. Kwa hiyo hata watu waje wasijue mambo gani yazungumzwe, mambo gani yasemwe, I know what God said to me. Ninajua na ninafahamu ni kipi ambacho Mungu aliniambia, mwanangu Joseph, hiki ndicho nimekuweka kwamba ukifanye, hiki ndicho nimekuitia. Kwa hiyo bila kujali sauti zitakazozungumza nyuma yangu, I only follow what God told me to do. Ninafuata kile ambacho Mungu ameniambia nikifanye.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nasikiliza, ukifanya kile ambacho Bwana amekuambia kufanya, utaona matokeo tena kwa urahisi. Utaona matokeo yani yasiyolazimisha. Yani utakiwi kulazimisha, utakiwi kulazimisha. Hata watu wakiwa watatu, you will see, utaona namna ambavyo Mungu atapeleka hawa watu mpaka kwenye kilele fulani hivi cha mafanikio, kwa sababu what you are doing is right katika uwepo wa Bwana, mbele ya uso wa Bwana. Bwana anaona linafaa. Kwa hiyo usiogope Bwana anapokuambia fanya biashara fulani. Usiogope Bwana anapokuambia enenda hivyo. Usiogope Bwana anapokuambia apply kwenye hii ofisi, omba kazi kwenye ofisi hii. Yani usiogope, yani usiogope, usiogope. Bwana anapokuambia anzisha sijui mradi wa kuuza nguo, sijui biashara ya real estate, sijui biashara ya uwekezaji, sijui ofisi, usiogope, usiogope. Unachotakiwa kabla ya kuchukua hatua, unamuhusisha kwanza Bwana. That is a wisdom. Hiyo ndiyo hekima. Unamuuliza Bwana na yeye anakuwezesha, anakusaidia kwa namna hiyo. Kwa hiyo sauti utazisikia katika lile ambalo Bwana alilokuitia na alilokuwekea na pale alipokuelekeza uenende. Kuna sauti zitazungumza sana nyuma yako na zitakuwa kinyume na lile wazo la kwanza ambalo Bwana amekupa. Kwa hiyo kuwa makini sana na Roho Mtakatifu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unatakiwa pray for sensitivity to recognize God's direction. Unatakiwa kuomba kwa habari ya kutambua msukumo mkubwa sana. Yaani unatakiwa kumwomba Bwana akupe sensitivity. Unatakiwa kuomba kwa habari ya usikivu, ule umakini wa kutambua na wa kuelewa njia na mwelekeo wa kiungu na maelekeo ya Mungu. Unatakiwa kuelewa hilo. Hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne, unatakiwa kuzingatia maelekezo ya kimungu. God's direction, maelekezo ya Mungu ni muhimu sana, ni muhimu sana. Kitabu cha Zaburi, Zaburi 32 mstari wa 8. Kuna jambo naomba nikuoneshe hapa. Kuna jambo ambalo naomba nikufundishe pia hapa. Litakusaidia sana kabla uombe. Itakusaidia sana. Kwa sababu unahitaji maarifa ili kuomba ndipo uone matokeo na kwa upana wake. Zaburi 32 mstari wa 8, neno la Mungu linasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia. Sikiliza, Bwana anasema nitakufundisha na kukuonyesha njia. Sasa kuna mtu ambaye unaweza ukafundishwa njia lakini haujaonyeshwa njia. Ni mambo mawili tofauti. Zaburi ya 32 mstari wa 8 inasema nitakufundisha na kukuonyesha njia. Kuna mtu unaweza ukafundishwa lakini haujaoneshwa. Ni vitu viwili tofauti. Na mwingine anaweza kuwa ameonyeshwa njia lakini haujui katika hiyo njia unaenda kufanya nini. Ndio maana nimekuambia kuomba kwa habari ya hekima, pointi ambayo imepita, kwamba ujue ni nini cha kufanya na wakati gani na unafanyaje. Sasa kwa mwingine kwamba unaweza ukaonyeshwa njia, yaani Mungu anakuambia kabisa kwamba hapa ndipo nilipokuitia, yaani ndio hapa, lakini hujui umewekwa kwenye position but you don't know the assignment, you don't know what to do. Yaani umeitwa kwenye nafasi, umeitwa kwenye eneo fulani, lakini hujui ni lini, ni kitu gani cha kufanya. Yaani hujui ni kitu gani cha kufanya, you don't understand ni kitu gani cha kufanya. Sasa ukimkuta mtu kwamba ameitwa kwenye huduma lakini hajui ni kitu gani cha kufanya, yuko yuko tu. Yaani mambo yanaenda, miaka inapita, yani mambo ni vile vile, nothing is moving, nothing is changing, lakini kuna mambo tu yanaendelea, mambo yanaendelea, yani ubize tu upo, lakini hakuna kinachoendelea. Hakuna kinachoendelea, ni pale kwenye ile ile cycle. Kwa hiyo ni muhimu sana, ni muhimu sana kufundishwa na kuonyeshwa. Ni mambo mawili ninaweza nikayaweka kitaalamu nikakuambia kwa habari kwamba ni it's a practical and it's a theory. Ni theory na practical. Ni kufundishwa na kuonyeshwa. Kinachotangulia ni kufundishwa, theory, Na kila huduma yoyote, kama uanzi na kufundishwa ukaanza kuonyeshwa, utakuwa na shida. Na kila maombi yoyote ukianza na kuonyeshwa bila kufundishwa, utakuwa na shida. Ndiyo maana mtu anayekuwa muombaji sana bila kuwa na maarifa ya neno la Mungu sana, kuna mahali atakwama tu. Lakini aliye na hivi vyote viwili ni heri kwake. Mungu atusaidie sana. Katika safari hizi za siku 5 za kuwezeshwa na Bwana, sitaki uende bila kufahamu hii kwamba kila eneo la maisha yako Bwana akitaka kwamba uweze kumiliki kila eneo la maisha, iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye familia, iwe ni kwenye taaluma, iwe ni kwenye biashara, iwe ni sehemu gani, Bwana atakuinulia watu wa kukufundisha. Aidha akufundishe kwa mchakato wa maisha, kwa sababu kuna watu ambao Mungu anawapeleka sehemu fulani, na kabla ya Mungu kukufikisha hapo, atakuketisha kwanza katika pori, in the jungle. Atakuketisha kwanza porini ili kwamba simba na dubu wakija ukapambane nao katikati ya darasa. Simba na dubu ni sehemu ya darasa. Usifikiri kushambuliwa na simba, kushambuliwa na dubu ni kuachwa na Mungu. Hapana, unatakiwa kuwa na spirit of discernment, roho ya utambuzi kwamba hata simba na dubu ni sehemu ya mafundisho, ni sehemu ya darasa. It's part of the lesson, ili kwamba utakapokutana na Goliath mbele yako, you will know this is my final. This is my final. Sasa nataka kuzungumza na mtu ambaye kila yeye jambo linapoenda namna ambavyo hakutaka anasema Mungu ameniacha. Even in the silence, hata ukimya wa Mungu ni fundisho, hata ukimya wa Mungu ni sauti. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Tunafundishwa theory na kisha tunaonyeshwa practical na kisha tunaiendea, kisha tunachukua hatua. Kisha Biblia inaendelea kusema, nitakushauri jicho langu likikutazama. Nitakushauri jicho langu likifanyaje? Likikutazama. Roho Mtakatifu yuko ndani yetu, na tunapoenenda vibaya, nimekufundisha namna ya kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu mara nyingi sana. Nimekufundisha kwa habari ya kumsikia Roho Mtakatifu kwa uwazi kabisa, kwa uwazi kabisa namna unaweza kumsikia Roho Mtakatifu. Lakini sikiliza nikupe mfano. Mtu ambaye ameoa, una mke una mume, mumekaa naye muda mwingi sana, unajua sauti yake, anajua sauti yako. Hivi mume wako aidha mke wako akienda nje kisha anaita fulani, hivi hiyo sauti utakapoisikia utasema ni sauti ya mume wangu huyu ananiita, ama ni sauti ya mke wangu huyu ananiita, ama ni sauti ya mama yangu huyu ananiita, na kadhalika. Ni hivyo. Kwa sababu gani? Huyu mke na huyu mume wamekaa muda mrefu, wamezoeana, wamejuana mpaka na sauti. Na hivyo ndivyo, the more you remain with the Holy Spirit, kadiri unavyokaa muda mwingi na Roho Mtakatifu, kadiri unaisikia sauti yake na kadiri unaifahamu, kadiri unaikariri sauti yake. Ukikaa na mtu miaka mingi sana ama siku za kutosha, hata ukiwa katika usingizi akiita fulani utaitika tu. Na ni moja pia ya njia ambayo wachawi wanaitumia ili kushika fahamu za mtu katika ulimwengu wa roho. Nitakuja kufundisha hilo wakati mwingine Roho Mtakatifu akituruhusu, kwa sababu mchawi anaweza akatumia staili hiyo kwenye ulimwengu wao wa giza, yaani huko katika usingizi akakuita sauti, ukifanya makosa na ukaitika. Sawa, watu wengi sana wasiokuwa na nguvu za kiroho, si kwamba ulipenda, hapana, ni kutokuwa na nguvu za kiroho. Yaani unaitika tu yes, kule kuitika tayari tayari, yaani kule kuitika tayari. That is why tunamhitaji Bwana aweze kutuimarisha. Ndio maana tunahitaji Bwana tuimarishe. Sikiliza, maisha ya ukomavu wa kiroho hauanzi kwa siku moja. Maisha ya ukomavu wa kiroho hauanzi kwa siku moja, na inaweza kuwa shida sana mtu umeingizwa kwenye huduma and you still young in the spirit. Na Mungu atusaidie sana kwenye eneo hili, kwa sababu kwenye kanisa la leo tuna watu ambao wanaongoza wengine, but we are still young in the spirit, na inaleta matatizo sana, na tunamsihi Mungu aweze kulisaidia kanisa katika kizazi hiki tulicho nacho, na Mungu atusaidie sana. Sasa sikiliza, sikiliza mtu wa Mungu.
Unatakiwa kumwomba Bwana kwenye ili eneo la maelekezo. Ni eneo liko sensitive sana, ni eneo muhimu sana. Unaposhindwa kujua na kutekeleza maelekezo ya Bwana, unaposhindwa kuwa mtiifu kwa maelekezo ya Mungu, there's no way you will succeed. Hakuna namna utaona msaada wa Bwana ama kusaidiwa na Mungu kwa sababu ya kutokushika maelekezo. Hebu mwangalie Musa na wana wa Israeli. Musa alikuwa makini sana kumsikiliza Mungu. Mungu akimwambia nyosha mkono hivi, Musa tayari kanyosha. Mungu akimwambia fanya hivi, Musa tayari kafanya. Mungu akimwambia Musa panda mlimani, Musa tayari kamepanda. Lakini angalia kizazi chetu, angalia watu wengi leo tuna masababu sababu. Yaani Mungu anaweza akakwambia sasa hivi nataka uingie kwenye maombi. Unasema jamani, yani ninawahi, kuna client, kuna mteja ananisubiri, yani ninawahi, ninakimbia sasa hivi gari yangu sijui. Yani masababu yamekuwa mengi kiasi kwamba tumeshindwa kuwa watiifu kwa maelekezo ya Mungu. Sasa kukimbia maelekezo ya Mungu ni kukimbia mafanikio yanayotokana na Mungu. Kukataa maelekezo ya Mungu ni kumkataa Mungu katikati ya mambo yako. Kukataa maelekezo ya Mungu ni kumkataa Mungu kuingilia kati ya vitu vyako. Kukataa maelekezo ya Mungu ni kukataa matokeo makubwa. Kukataa maelekezo ya Mungu ni kukataa kuwa salama. Kukataa maelekezo ya Mungu ni kupokea mauti yasiyokuwa na kikomo. Kukataa maelekezo ya Mungu ni kuingia katikati ya shimo la simba bila kuingizwa na mtu bali wewe mwenyewe. Kukataa maelekezo ya Mungu ni kufungua lango la uvamizi kwenye maisha yako. Kukataa maelekezo ya Mungu ni kumkaribisha shetani kwa hiari yako wewe mwenyewe. Mtu wa Mungu, kuwa mtiifu kwa maelekezo ya Mungu. Muombe Bwana, muombe Bwana, mwambie Bwana, nifundishe, nifundishe njia zako sahihi, nifundishe njia sahihi kuziendea. Nifundishe Bwana kuenenda katika njia zako. Nifundishe Bwana kutembea katika mapenzi yako, katika maelekezo yako. Nitengeneze Roho Mtakatifu kuwa mtiifu kwa maelekezo ya kimungu. Jambo la tano ni maarifa. Maarifa ya mapenzi ya Mungu. Kuwa na maarifa ama na ufahamu kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Kitabu cha Wakolosai sura 1 mstari wa 9 na mstari wa 10. Utaelewa kwamba sizungumuzi maneno yangu. Utaelewa kwamba kwa sababu huduma hii ni ya maarifa na ya maombi, I will show you the word of God. Wakolosai sura 1 mstari wa 9. Hebu tusikie Roho Mtakatifu anazungumza nini hapa. Neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake, maarifa ya mapenzi, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Sikiliza, kuna maarifa yanayotokana na mapenzi ya Mungu, lakini pia kuna ufahamu wa rohoni. Haya mambo mawili ukiyakosa, my friend, mtu wa Mungu, you are in danger, uko katika hatari. Uko katika hatari. Ukikosa maarifa yanayotokana na mapenzi ya Mungu, lakini pia na ufahamu wa rohoni, uko katika hatari kubwa. Ndiyo maana Roho Mtakatifu ameleta majira haya kwamba ni majira ya kuwezeshwa, majira ya kuwezeshwa. Tupokee ufahamu wa kiroho. Ufahamu wa kiroho. Kuna mambo ninakuambia hapa, lakini adui hataki tuyafahamu. Kuna mambo unayasikia sasa hivi, lakini adui hataki tufahamu. Sikiliza nikwambie, kufunguliwa, njia kubwa ya kufunguliwa sio maombi kama ulikuwa ufahamu. Njia kubwa ya kufunguliwa sio kuombewa, sio kuombewa. Njia kubwa ya kufunguliwa ni kujulishwa maarifa sahihi ya neno la Bwana. Cha ajabu sana, watu wengi hawajui hii, na kwenye makanisani watu hawafahamu hili.
Njia kubwa ya kufunguliwa, it is not by prayer. Njia kubwa ya kufunguliwa ni kufundishwa maarifa sahihi ya neno la Bwana. Na hata Yesu mwenyewe amesema hii, usifikiri kwamba labda nimeungaunga mambo yangu. Na Yesu mwenyewe amesema, Yesu hajasema kwamba na mtaombewa na mtakuwa huru. Hapana, Yesu amesema mtajua kweli na hiyo kweli ndiyo itawaweka kuwa huru. Maisha ya mtu yanajengwa kwenye mfumo ya aina ya mafundisho aliyoipokea. Ndio maana unaweza ukamuona mtu ameingia kwenye darasa fulani akatoka kwenye hilo darasa, lakini kichwa chake bado kiko vile vile. Kwa sababu gani? Ameingia na madude mengine humo ndani na akatoka tena na yale yale madude. Ndio maana Yesu akasema kwamba ukisha kujua ukweli, huo ukweli ndio utakuweka kuwa huru. Hakuna kitu muhimu sana kwenye maisha ya mtu kama aina ya fundisho analolisikia ama kulipokea. Mimi kama mimi, sio kila fundisho ambalo ninatakiwa kulisikia. Hilo ninakuambia kabisa kwa ajili ya afya ya kiroho. Sio kila fundisho ni ya wewe kusikiliza. Hata ukutanane na mafundisho fulani fulani hivi kwenye mitandao ya kijamii, sio kila fundisho ni ya wewe kusikiliza. Hata kama hutachukua, lakini sio kila fundisho wewe kusikiliza. Roho Mtakatifu ameonya watu kwenye karne ya kwanza. Karne ya kwanza Roho Mtakatifu amewaonya watu kupitia kinywa cha Mtume Paulo. Anawaambia ya kwamba jihadharini na namna msikiavyo. Alikuwa anazungumza kwa habari ya aina ya mafundisho ya kusikiliza. Mungu atusaidie sana. Nasema mtumishi, unazungumza kitu gani? Mungu akusaidie sana. Uombe kwa habari ya spiritual understanding. Mwambie Bwana akupe uelewa wa kiroho. Uelewa wa kiroho. Ili kwamba maisha yako yawe align na kusudi la Bwana. Utakapoelewa na kuwa na ufahamu wa kiroho, mtu wa Mungu, I am telling you, I am telling you, utaelewa, utaelewa. Na ninakuombea kutoka madhabahuni, Bwana akusaidie sana. Bwana akusaidie sana. Hebu tuingie kwenye maombi mafupi, tuingie kwenye maombi mafupi, lakini hakikisha kwamba unakuwa na nafasi ya kulitia jina la Bwana. Hakikisha kwamba unakuwa na maombi ya faragha ya wewe pamoja na Kristo Yesu, ya wewe pamoja na Roho Mtakatifu kwenye madhabahu yako ya siri ya kumlitia jina la Bwana. Hakikisha kwamba unakuwa na nafasi ya faragha na nafasi ya kipekee, nafasi ya wewe na Yesu Kristo. Jitengee muda na nafasi ya kulitia jina la Bwana baada ya ibada hii. Nataka tuingie kwenye maombi mafupi, lakini hakikisha kwamba unakuwa na muda wa kutosha wa kulitia jina la Bwana. Katika jina la Yesu Kristo. Mungu mwaminifu, Mungu mtakatifu, pokea sifa, pokea utukufu wa Adonai. Hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Asante kwa ajili Bwana ya siku ya leo ambao Mungu tunahitimisha siku ya pili sasa. Nasi tunakutukuza kwa maana wewe ndiye Mungu tupae nguvu ya kukamilisha, wewe ndiye tupae nguvu ya kufahamu, wewe ndiye utupae nguvu ya kutenda. Neno lako linasema katika kitabu cha Zaburi ya kwamba usimsahau Mungu wako kwa maana Mungu akupae nguvu ya kutajirika. Baba, kama wewe ndiye Mungu unayetoa nguvu ya kutajirika, tunaamini ya kwamba na wewe ndiye Mungu unayetoa nguvu ya kuomba na kulitia jina lako. Nami ninakushukuru Bwana kwa ajili ya hekima ya kiungo na uelewa ambao umetukirimia siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, hatua zetu ziongozwe na wewe. My God and my Father, our steps are guided, our steps are ordered by the Holy Spirit. Katika jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye nguvu, kila confusion inayozunguka, inayotembea, ninaikataa, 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 ninaikataa. I pray for spiritual understanding. Uweze Bwana kutusaidia kwenye uelewa wa kiroho. Mungu wa mbinguni, utuongeze katika ufahamu wa kiroho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Mungu mwaminifu na Mungu mtakatifu, ninakuomba wewe unayeketi mahali pasiri, Bwana, I pray for divine enablement. I pray for spiritual enablement. I pray, Lord God, renew our strength and give us hope. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, utupe nguvu mpya ya kutokuzimia, utupe nguvu mpya ya kupaa juu kwa mabawa kama tai, utupe nguvu Bwana ya kupiga mbio na kutokuchoka wakati wengine wanachoka. Utupe neema ya kwenda in the supernatural ways katika jina la Yesu Kristo, katika Jina la Yesu Kristo, utupe hekima ya kufanya mambo kwa ubunifu unaotokana na Roho Mtakatifu. Utupe hekima Bwana ya kufanya vitu ambavyo hekima ya kibinadamu na vyeti vya shuleni visingeliweza, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, utupe hekima ya kufanya maamuzi yanayotokana na mapenzi yako kwa jina la Yesu Kristo. Hekima ya Mungu ambaye ni Yesu Kristo ukazidi na kuongezeka ndani ya mioyo yetu katika jina la Yesu. Imeandikwa katika kitabu cha Luka ya kwamba mtoto Yesu akaongezeka katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Bwana, ukatuongeze katika kimo cha kiroho, ukatuongeze katika hekima Bwana ya rohoni, ukatuongoze Bwana, ukatukuze katika maeneo yote ya rohoni kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tukaamini Bwana na kuenenda katika Bwana maelekezo yako, ukaamini na kuenenda katika direction yako kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Oh Lord, direct our steps and prevent us from moving, oh Lord, to confusion path. Kwa jina la Yesu Kristo, utuongoze katika njia zako sahihi zilizonyooka. Utuongoze katika njia sahihi, e Bwana. Utuongoze Bwana njia zetu, uyaongoze mapito yetu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Utupe roho ya utambuzi ya kutambua Bwana ni nini cha kufanya, na tunafanya na nani, na tunafanya wakati gani, na tunafanyaje, kwa neema na rehema, kwa uweza na kwa nguvu ya jina la Yesu. Uweponi mwako Bwana tunapokea neema na tunapata rehema kutusaidia wakati wa mahitaji katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, nipe kibali katika uwepo wa Bwana kuwa mtiifu kwenye maelekezo ya Mungu. Bwana, utupe utiifu kwenye maelekezo yako. Give us the obedience, O Lord God, to obey your instructions katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Teach us the right path to follow. Teach us, O Lord God. Teach us, O Lord God, in the name of Jesus, the Son of the living God. Baba, ninakuomba uwe Mungu uliye juu ya mambo yote, ongoza hatua za watu wako, ongoza hatua za watoto wako, ongoza hatua za watoto wako, ongoza hatua zangu e Bwana, ongoza maisha yetu e Mungu, utuimarishe na kutusaidia, utuimarishe na kutusaidia, utuwezeshe na kutuongoza katika njia zako, katika njia zako. Wakati wengine wanachanganikiwa, wakati wengine wana maswali, kwako Bwana tukapate pumziko, kwako Bwana tukapate utulivu, kwako Bwana tukapate amani, kwako Bwana tukapate Mungu ideas, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. I pray, Lord, for the knowledge of your will, ufahamu wa kufahamu Bwana mapenzi yako, uelewa wa kiroho, ili Bwana maisha yetu yaenende katika kusudi lako, lile kusudi lako kwenye maisha yetu likatimilike kwa utukufu wa jina lako, kwa jina la Yesu Kristo. Lile kusudi lako kwenye maisha ya watoto wako, lile kusudi lako kwenye maisha ya watu wako likaenende sawasawa Bwana na mapenzi yako kwenye maisha yetu. In the name of Jesus, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, I decree and declare, kwa jina la Yesu ninatamka na ninatabiri ya kwamba Bwana, hakuna roho yoyote ile itakayotutoa katika njia ya Bwana, itakayotutoa katika kusudi la Bwana, maana Bwana ni jabari letu, maana Bwana yuko upande wetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina, tunakiri nguvu, tunakiri nguvu, tunakiri ya kwamba sisi ni wenye nguvu, tunakiri ya kwamba Bwana tumewezeshwa, tunakiri ya kwamba Bwana tunaondolewa unyonge, maana neno la Bwana linasema aliye dhaifu na aseme kwamba mimi ni hodari. Asante Roho Mtakatifu kwa uhodari ambao Bwana unatuvika. Asante kwa uhodari. Thank you Lord to renew our strength, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wengine unaenda kuwaongeza, unaenda kuwasaidia kwenye ndoa zao, wengine unaenda kuwasaidia kwenye biashara, wengine unaenda kuwasaidia kwenye huduma zao, wengine unaenda kuwasaidia kwenye mito, kwenye wito uliowaitia, wengine unaenda kuwasaidia Bwana kwenye taaluma zao, wengine unaenda kuwasaidia Bwana kwenye biashara zao, wengine unaenda kuwasaidia kwenye miradi yao, wengine unaenda kuwasaidia Bwana kwenye familia zao, wengine unaenda kuwasaidia maeneo yote, maeneo yote, kila kona, kila kona, kila kona. Ewe Yesu, ewe Yesu, ewe Yesu, ewe Bwana, ewe Bwana, ewe Bwana, ninakusihi Mwokozi na Mungu wangu, ninakuomba Bwana wa mabwana, Mungu uliye juu ya mambo yote, ni kupitia jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ni wewe, ni wewe tu unayeweza kutusaidia, ni wewe tu unayeweza kutuimarisha, Tunakataa unyonge, tunakataa madhaifu, tunakataa uonevu. I refuse every spiritual intimidation in the name of Jesus. Every spiritual intimidation. Tunapokea utambulisho, utambulisho unaotokana na kazi ya Yesu msalabani, utambulisho wa kuwa hodari, utambulisho wa kuwa hodari na kutenda mambo makubwa, utambulisho wa kuenenda katika ushindi, utambulisho Bwana ambao Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi sura yake ya 8 ya kwamba hakuna hukumu ya ghadhabu kwa wale walio katika Kristo Yesu, ambao Bwana hatuenendi tena katika tamaa za mwili na mambo ya mwilini, bali katika Roho Mtakatifu Bwana tunao ushindi. Waefeso sura 6 mstari wa 10, neno lako linasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Kwa jina la Yesu, katika uwezo wa nguvu zako tunaimarishwa, katika uwezo wa nguvu zako Bwana tunashinda kila vita. Kwa jina la Yesu, vita iliyopo na Bwana ambayo itakayokuwapo, ushindi wetu hautokani na sisi, ushindi wetu hautokani na sisi, ushindi wetu hautokani na vyeti vyetu, ushindi wetu hautokani na masomo yetu, ushindi wetu hautokani na huduma zetu, ushindi wetu hautokani na jamaa zetu, ushindi wetu hautokani na nafasi zetu, ushindi wetu hautokani na vyeo vyetu, ushindi wetu unatokana na Yesu Kristo. Ushindi wetu unatokana na wewe Bwana, unatokana na wewe Bwana. Neno la Bwana linasema ya kwamba ilipokuwa usiku wa manane, Paulo na Sila walianza kuomba wakimsifu Bwana. Ghafla Bwana, misingi ya gereza ikatikiswa, ikatikisika, malango ya gereza yakawa wazi. Kila gereza, kila gereza ambalo watu wamefichwa, kila gereza ambao Bwana watu wamewekwa huko, kwa jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai, hata hayo malango ya hayo gereza e Bwana yaanze kufunguka yenyewe kwa nguvu ya ufufuo, kwa nguvu ya ufufuo, kwa nguvu ya ufufuo, katika jina la Yesu Kristo. Rapadosa tapaya nina mantazaya, katika jina la Yesu. Oh, achayo malango yawe wazi, achayo malango yawe wazi, achayo malango yaliyoficha watu yatosha, hayo malango Bwana yaliyoficha watu yatosha, hayo mashimo yaliyoficha watu, ili kwamba Bwana wasulumiwe na simba kwenye hayo matundu. Kwa jina la Yesu I decree redemption. Kwa jina la Yesu Kristo ninatamka ukombozi na ufungulivu in the name of Jesus the Son of the living God, katika neema ya ajabu. Ewe Bwana wangu na Mungu wangu, this is the time for you Yeshua Lord to begin, to begin, to begin, kulianzisha lile ambalo lilolitamka, lile ambalo lilolitamka, lile ambalo lilolitamka kwamba utawawezesha watu wako na wengine utawaimarisha katika neema ya ajabu, katika neema ya ajabu, kwa uweza na nguvu zako e Bwana, ni katika jina la Yesu Kristo Mungu uliye juu ya mambo yote, ni katika jina la Yesu Kristo Mungu unayetawala vitu vyote. My God, my God, rina mantozi ya taya, katika neema ya ajabu, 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 even now, even now my God, hata sasa Bwana, hata sasa Bwana, hata sasa Bwana, you are at work. Hata sasa Bwana kuna wengine unawafungua, hata sasa Bwana kuna wengine unawaimarisha, hata sasa Bwana kuna wengine Bwana unawarejesha kwenye nafasi zao, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Thank you Jesus, thank you Holy Ghost. Asante Roho Mtakatifu, asante Mungu aliye hai kwa neema yako ya ajabu. My God, I thank you. Ninakutukuza sana Bwana kwa neema yako ya ajabu. Thank you for your grace and thank you for your power. Asante kwa ajili ya nafasi hii, asante kwa ajili ya majira haya ya kuwezeshwa. Asante Mungu mwenye nguvu kwa ajili ya neema yako ya kipekee. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante ewe Bwana, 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 asante ewe Bwana. Naona kuna ambao wanatolewa kwenye mashimo, naona kuna ambao wanaimarishwa kwa neema ya ajabu, kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo. Asante Mungu aliye hai, ninakutukuza wewe Yesu. My God, I thank you Lord, ninakutukuza sana wewe Bwana kwa neema yako ya ajabu, kwa uweza wako na nguvu, katika jina la Yesu Kristo. Thank you Holy Ghost, katika jina la Yesu. Asante Bwana, pokea sifa Mungu, pokea sifa Yesu. Hakuna Mungu aliye kama na wewe, wewe ni mwaminifu. Pokea shukurani zetu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Chukua nafasi ya faragha, endelea kuliitia jina la Bwana. Chukua nafasi ya faragha, endelea kuliitia jina la Bwana. Nasema chukua nafasi ya faragha, Endelea kulitia jina la Bwana na tukutane wakati mwingine. Namba zetu za mawasiliano kwako wewe ambaye unatusikiliza kutokea WhatsApp, namba zetu za mawasiliano ni alama ya kujumuisha 27786243718. Unahitaji msaada wa kiroho, unaweza kuwasiliana nasi. Unahitaji kuiachilia sadaka yako, unaweza kuwasiliana nasi. Na wewe ambao unatufuatilia YouTube, namba zetu za mawasiliano hizo hapo juu kwenye screen yako. Mungu akubariki sana. Wewe ambaye hujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wakati sahihi ndio huu. This is the right time for you to make a decision. Fanya maamuzi leo. Fanya maamuzi leo. Piga simu usaidike. Piga simu usaidike. Imarisha, anzisha mahusiano yako na Yesu Kristo. Na wewe ambaye unanisikiliza kutoka hapo nyumbani, imarisha mahusiano yako na Yesu Kristo. Wajibikia maisha yako. Sio muda wa kukaa kizembe. Sio muda wa kukaa kizembe. Listen to me. This is not the time to be lazy. Huu sio muda wa kuruhusu uvivu na madhaifu kukushika. Ni muda wa kuamka kutoka katika usingizi. God bless you. Mungu akubariki sana. Na Yesu akutunze na uwe na wakati mzuri. Shalom.